Okay, self love siku ya tatu part 2. Leo tunaongelea science scheme. Science scheme au vocational skills ulifundishwa ukiwa darasa la 5, la 6, la 7. Whether Kayumba au English medium au international school, science scheme inafundishwa huku Tanzania. Sasa tumetoka Ulaya Ulaya, leo tuko nyumbani kwetu kabisa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika. Sawa eh? My dear, whether ni binti wa kike, msichana wa kike, kijana wa kike, msichana, binti, mwanamke, kama hujui science scheme, kama huja perform science scheme 10,000% hata bilioni 1, huyo mwanamume kila siku atakuumiza kichwa, kila siku atakurusha kichurachura. Tunaongelea tuko hapa kwetu Tanzania. Achana na wanaume wa Ulaya, sio atanunulia washing machine, sio kila kitu atalipia. There's so much a man can do. Lakini na wewe ufanye kwa sehemu yako. Wewe ni msaidizi, wewe sio mchuma chuma, wewe ni msaidizi. Sisi tunaelewana. Wewe utakuja kupata watoto. Hao watoto utakuwa unatoa tu hela pupu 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 pupu, hata kufua hujui. Haya, tuendelee. Nasemaje? Kama wewe unajipenda kama tulivyosoma jana, na kama wewe unataka kuwa mwanamke wa ndoto zako kama tulivyosoma juzi, ninakushauri mapema kabla tujaenda mbali, achana na kununua mawigi ya 800,000, 300,000, 150,000, 80,000, 50,000. Achana kununua magoldi milioni 1, si milioni 2, si milioni ngapi, hiyo kitu acha. Achana na kufanya starehe kila Ijumaa, mwenzetu uko klabu, huko sijui wavuvi, sijui huko sijui nini, sijui huko samaki samaki. Kila weekend wewe ni weekend. Acha kwenda brunch, kama mimi mpenda brunch kila siku, kila weekend Serena, kila weekend sijui Rotana, kila weekend Hyatt Regency. Achana na kusafiri safiri ovyo. Kama science scheme huijui, yani nitakavyoviongea leo huvijui, au unavijua umezembea, au unavijua bana unaona mambo ya mausigeli. Hebu acha kila kitu, simamisha maisha yako kasoro roho yako. Mwenye kusimamisha pumzi ni Mungu. Njoo, nina dakika 20 tu za kukuelewesha science scheme kwa haraka haraka. Alafu ukae chini ujione jinsi gani ambavyo hujipendi, unatupa hela kwa watu, baadaye hizo hela kuzicollect zikusaidie. Tunakumbuka mimi ni mtafuta hela eh? Ehe, kutafuta hela mimi mpaka nafikisha mamilioni mia ngapi huko. Vile vile kutoka iwagi rahisi. Wanawake kutoa hela ni ngumu. Bora wanaume, wanawake lao ni ngumu kuipata. Sisi tunaelewana? Usitupe tupe hela ovyo ovyo, pu, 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 pu. Hujui chochote kuhusu science scheme. Unaenda kununua ma skin care, ma skin care. Hujui hata ngozi yako aina gani. Na naamini wewe unanisikiliza, hujui hata ngozi yako ni aina gani. Unaotaota tu. So karibu kae. Mwalimu, nimekuja. Ninaamini binti yoyote kabla hajaolewa alipewa chumba na wazazi wake, alipewa kitanda na godoro na mashuka, akaambiwa utalala hapa, hiki chumba cha wanawake, hiki chumba cha wanaume. Sasa tukuchukue wewe kabla hujatoka nje ya nyumba au kabla hujaenda sebleni, chumbani kwako tunaamini kuna kitanda, kuna madirisha, kuna godoro, kuna kabati, kuna meza, na kama Mungu amekujalia zaidi chumba chako kina bafu ndani, master. Sisi tunaelewana eh? Weza kina master au hakina, but believe me or not, nyumba unayoishi na ina nini? Ina bafu. Sisi tunaelewana. Sasa tuanze pale kitandani kwako, wala tusiende mbali. Weza kitanda ni cha kwako au cha mzazi wako, 6 kwa 6, 2 kwa 2, 8 kwa 8, 10 kwa 10, 20 kwa 20. Kwanza tunaanza na wewe binti uliopewa, tunakupa kwanza hiki tuone wewe utabehave vipi, utakibadilishaje hicho chumba au utakiwekaje kwa usafi kiwe ni nadhifu, ili mama akitoka chumbani kwake akija chumbani kwako aseme, ah, mwanangu kweli sasa hapa binti naye binti amekuwa binti msafi hivi. Usisikimbilie mambo makubwa, tunaanza na vidogodogo. Number 1, binti wewe unaamka saa ngapi? Binti, tuseme wote mnaosikiza hapa ni mabinti, vijana wa kike, ma female. Hapa hamna feminine hata mmoja. Unaamka saa ngapi binti? Binti labda miaka 20 mpaka 48, 50, mwisho tuishie hapo 50. Ngoja tusiwa disrespect sana, acha tuishie 40. Unaamka saa ngapi binti? Binti unaamka saa ngapi?
Mafeminine huwa wanaamkaga mapema, nisikudanganye. Nikikupa mfano yangu mimi nitakuumiza. Ngoja nikueleze a normal teenager anaamka saa ngapi. A normal teenager anayekwenda shuleni anatakiwa amke saa 11:30. Lakini wale wa miaka 35 mpaka 40 tunatakiwa tuamke saa 10, 10:30. Wale wenye ndoa wanatakiwa kuamka saa 10, saa 10:30. Sawa eh? Ukiamka hizo usiku usiku unafanya nini? Mwanamke feminine halisia per se 100%. Akiamka asubuhi lazima afanye ibada kwanza. Amfanyie Mungu ibada, afanye maombi. Aombee nyumba yote, aombee mume, ajiombee, aombee masomo. Ndo naanza hivyo. Akishaombea vyote, akamfanyia Mungu ibada, itakuwa muda umeshasogea labda kwenye saa 11, saa 12. Mimi nafanyaga ibada mpaka saa 11:30, saa 12 kasoro, lakini naamka saa 8 kwa neema ya Mungu. Mimi, kwa hiyo nikikueleza kwangu unaweza ukafa. Wewe tu nikueleze ya kawaida alafu utajiongeza. Sawa, namfanyia Mungu ibada kuanzia saa 8 mpaka saa 12 kasoro. Mimi sijaajiriwa, nimejiajiri. Mimi ni mstaafu. Sisi tunaelewana. Huwezi kunifananisha mimi na wewe ambao umeajiriwa. So we are expecting by saa 12 wewe mwanamke female uko barabarani unaenda kwenda kwa ajili ya kazi hivyo kwenye kazi. Lakini tukuchukue wewe siku ya weekend, unaamka saa ngapi? Siku ya weekend labda utaamka useme kwa mfano leo Ijumaa, kesho Jumamosi. Utalala mpaka saa 4. No. Weekend kwa sababu huendi kazini, unatakiwa uamke mapema. Late, yani earlier saa 12. Sasa nashangaa Jumamosi kuna jumuiya. Sasa sijui wewe huendi jumuiya, mimi hata sielewi. Kwa mimi nitoe mfano wangu, weekend obviously nitaamka vile vile saa 8 nitafanya ibada fresh fresh nini nini. Saa 11 nitajiandaa. Shamaliza kufanya ibada, nitajiandaa. Katika kujiandaa huko nitahakikisha kitanda nimekitandika vizuri. Alafu nimeshaweka mambo yangu sawa, nimeingia, nimeoga, nimemaliza, nimejiandaa. Saa 1 kamili niko kwenye jumuiya. Huyo ni mimi na wanawake wengine wengi wanaoenda jumuiya. Sijajua wewe unafanyaje. Basi tufanye, ushatoka jumuiya, usharudi nyumbani. Unafanya kazi gani? Unalala, unakunywa chai? Unafanya nini siku ya weekend? Tuanze Jumamosi na Jumapili. Tuingie kwanza chumbani kwako, bedroom. Hiyo bedroom yako tuna uhakika kwamba ina madirisha. Hayo madirisha yatakuwa yana mapazia. Hayo madirisha kwa mwezi unayasafisha mara ngapi? Au kwa wiki unasafisha mara ngapi? Wewe mwanamke female, wote nawaita female, mpaka utakapojichukue daftari ujione kwamba wewe wapi unakosea unapatia, ndio utakuwa feminine. Madirisha yako unayasafisha kwa wiki mara ngapi? Mara moja, mara mbili, mara tatu. Kwa mwezi mara ngapi? Mara mbili, mara nne au mara moja. Sawa eh? Mwanamke anayejipenda, mwenye self love, minimum atasafisha madirisha yake kwa mwezi ni mara 4. Minimum, kwa maana kwa wiki mara moja. Sisi tunaelewana? Yaani wiki isipite hujasafisha dirisha lako, ni aibu. Sisi tunaelewana? Turudi kwenye mapazia. Huwezi kukaa na mapazia kwa wiki, yani mwezi mzima unapazia hayo hayo tu mwezi mzima chumbani kwako tu. Tunaongelea chumbani kwako, wewe bado hujawa na sebule, hujawa na jiko chumbani. Sisi tunaelewana? Ehe, mapazia unabadilisha mara ngapi chumbani kwako? Una mapazia mangapi mamdogo? Mimi tuseme labda mimi naweza kashauri minimum uwe na mapazia 4. Minimum mapazia na yale ya ndani yake 4. Na kila wiki wewe unabadilisha mapazia. Kila wiki. Ndio science scheme hiyo. Usikimbilie kimbilie huko. Kitanda chako sawa, regardless na ukubwa na size, kina bed covers ngapi? Wewe una bed cover moja tu kama kunguni. Bed cover minimum unatakiwa kuwa nazo minimum ni 4. Mashuka unatakiwa minimum kuwa nayo ni 4. Na mashuka unatakiwa kuwa nayo sio cotton tu. Unaweka mashuka kulingana na weather. Sisi Tanzania tuna weather ya joto, baridi na mvua. Ulaya wana weather 4: autumn, spring, winter, sijui na nini nyingine, summer. Summer sisi kwetu ndo joto. Autumn nadhani ni baridi, sijui baridi. Kuna kipindi chao cha mvua, lakini sisi hatuna barafu. Ila Tanzania kuna mikoa yenye barafu. Songea, sijui ni Iringa, wanapataga barafu. Sisi tunaelewana? Ehe. So na mashuka yabadilike kulingana na hali ya hewa. So minimum na expect mwanamke anayejipenda kuwa na mashuka sio chini ya 4. Na hayo mashuka yasiwe cotton tu. Lazima uchanganye, uweke na polyester, yanauzwa Kariakoo. Nenda Kariakoo, na hivyo hivyo kwenye maduvet.
Sio chini ya 4. Mashuka sio chini ya 4. Ya kujifunikia maduveti sio chini ya 4. Na mashuka yanatakiwa yabadilishwe kila wiki. Nikisema 4 ina maana kwa mwezi kila wiki utabadilisha mashuka moja moja kulingana na hali yako ya uchumi. Sisi tunaelewana? Hapa siko kukuhurumia, hapa niko kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye unatutia aibu huko mtaani. Mashuka minimum ni 4. Sisi tumeelewana? Na mashuka yawe mazuri kulingana na hali ya hewa. Nenda kwenye mtandao Google, aina ya mashuka winter wanatandikia nini? Kama wanatandikia cotton, chukua cotton. Ukipata mvua zako na mabaridi utatandikia cotton. Siku za joto usitandikie cotton, ndugu yangu, utapauti, yani utakimbia hilo hicho chumba. Sisi tunaelewa, nimekusaidia tu in a nutshell. Huna hivi vitu bado, rudi nyumbani kwenu ujifunze upya Science Kim. Na mimi Science Kim naifundisha WhatsApp. Kwenye kitanda chako hapo, bado tuko kwenye kitanda. Kwenye kitanda chako hapo hapo una mito mingapi? Mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejipenda anatakiwa awe na minimum ya mito 8. Sisi tunaelewana na sikuhurumii. Minimum. Kama huna, fanya kazi kupata mito. Mto ni shilingi 7,000. Mto ni shilingi 10,000. Rearrangement ya mito, ingia TikTok, YouTube, angalia how to nani pillow, how to rearrange pillows, utaona wanafundisha. Mito iko aina nyingi sana kwa ajili ya kudecorate kitanda, hata kwa ajili ya kulalia. Haya, hapo hapo kwenye mito, foronya. Foronya zako unazo za aina ngapi? Minimum mwanamke anatakiwa awe na foronya 4 kulingana na mazingira. Foronya 4. Kwa kama una mito 8, 4 mara 8 ni ngapi? Foronya 32. Sisi tunaelewana? Siko hapa kukuhurumia na kusaidia tu. 32. Na katika hiyo mito hakikisha una foronya za silk. Wewe huwezi kulalia mto wenye foronya ya cotton. Unaharibu sura lako, ngozi yako, unaharibu ngozi ya uso na ngozi ya shingo. Sisi tunaelewana? Nenda Kariakoo, kata kitambaa cha silk, nenda pale pale Kariakoo kwenye mashuka, wakutengenezee foronya. Wanatengeneza minimum foronya za silk ziwe 4. Yaani minimum nimekusaidia kwa maana kila wiki wengine tuna foronya 8, kwa maana kwa wiki tunabadilisha foronya mara 2. Mashuka tunabadilisha mara 2. Sisi tunaelewana, duvet mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo ina maana mara 2 kwa mwezi ni 8. Sisi tunaelewana? Na hapo inategemea na weather. Likiwa baridi wana foronya zake na mashuka yake na maduvet yake. Sisi tunaelewana? Ehe, yani ni kitu cha common sense. Kama ukufundishwa, Mungu akubariki, nipo hapa kwa ajili yako. Kama ulifundishwa uka ignore, njoo rudi darasani, kwa sababu mnatuletea mambo ya aibu sana huko kwa wanaume. La kumalizia kabisa, je, wewe ni mtu wa kupenda manukato? Je, kitanda chako ukimaliza kuamka, ukishakitandika kabla hujaenda kuoga kupiga mswaki, una spray na spray za manukato ya kitanda? Unajua kuna spray za vitanda eh? Kama ulikuwa hujui zipo. Na hapa Dar es Salaam zinauzwa. Nenda da Free Market, nenda Mlimani City kwenye maduka ya feminine, utaona wanauza spray, bed spray. Ila kama wewe una allergy, sensitive skin kama mimi, mimi huwaga napenda kutumia mshumaa. Kwa hiyo nikimaliza kutandika kitanda huwa nawasha mishumaa. Na mishumaa yangu nataka mazuri, aroma nzuri kulingana na vile ninavyopenda. Mimi napenda vanilla. Kwa hiyo na miwili nawasha hapa na miwili nawasha bathroom. Sisi tunaelewana mama mdogo? Nimemaliza bedroom. Ninakuja nikitoka chumbani naenda bafuni kuoga, kupiga mswaki. Sawa eh? Bafuni kwako huwa unasafisha kwa mwezi mara ngapi? Ni vile vile formula ni ile ile. Kwa mwezi safisha mara 4 minimum. Ila kuna wasafi kama mimi, kwa wiki nasafisha mara 2 bafuni. Siwezi. Na detergent zangu ni za nguvu. Na sabuni nazotumia kusafishia bafuni ni aina 4. Si unaelewana? Nina ya unga, nina ya manukato, ya unga kawaida, kwa mfano Clean Soft, hiyo ni ya unga. Nina ya unga ya manukato, nina aro na nina spray, yani ile ya manukato, yani sijui nielezeje, ukija darasani nitakuelezesha vizuri. Sisi tunaelewana? Wewe unaisafisha sabuni moja tu bafuni kwako, ndio maana mende hawaishi kukaa, panya hawaishi kutokeza, sijui mambu mani, mimi sijuagi mbu. Kwanza chumbani kwangu sina neti. Chumba changu ni kisafi, neti hakuna mbu, hakuna mende, hakuna mjusi. Ni aibu sana chumba chako kikiwa na mjusi. Ina maana uchafu, kuna sehemu hujasafisha vizuri, wameanza kupata harufu, wanakuja wenyewe. So ukiwa msafi, hao wadudu utawaona chumbani kwako. Mimi sijui mbu.
Na dawa napulizia kwa mwezi mara mbili. Sijui mbu chumbani kwangu na sina neti. Na malaria sijui kuumwa. We unafeli wapi? Turudi kwenye miswaki. Mama mdogo, una miswaki mingapi? Tuanze na miswaki. Una miswaki mingapi? Mimi nina miswaki kwa mwezi. Nina miswaki miwili, minimum miwili. Nina mmoja wa soft na mmoja wa medium. Mimi sivuti sigara. Mswaki wa hard haunisaidii. Mimi sivuti sigara, sinywi pombe. Na miswaki miwili, medium na soft. Kila siku, kila wiki, yani kila wiki kwa mwezi mara mbili ninatumia mswaki wa medium. Kwa mwezi mara mbili, yani kwa mfano kwa mwezi na wiki 4, wiki ya pili na wiki ya 4 natumia medium, mswaki wa medium. Wiki ya kwanza na wiki ya pili, wiki ya kwanza na wiki ya tatu natumia mswaki wa soft. Na hivyo hivyo kwenye dawa ya mswaki. Na dawa za mswaki za aina mbili. Moja ni ya kawaida kama Colgate, mimi ni sensitive skin, kwa hiyo natumia Colgate yenye sensitive, yani Colgate sensitive. Si unaelewa eh? Alafu nikitoka hapo nina black charcoal. Black charcoal inanisaidia kama kufanya exfoliation ya mdomo na meno. Kwa hiyo black charcoal nitatumia mara mbili kwa mwezi. Nikitumia wiki ya pili, nitakuja kutumia wiki ya mwisho. Black charcoal hutakiwi kutumia kila siku kwa sababu unaondoa enamel za meno. Itafika sehemu utashindwa kula vitu vya baridi, unaua. Kwa hiyo inashauriwa medically utumie mara mbili kwa mwezi, every other alternative week. Kwa hiyo kwa mwezi mara mbili. Sisi tunaelewana? Bado una hang nguo zako kwenye nyuma ya mlango? Hiyo kitu acha. Kama wewe unafanya hiyo kazi, wewe sio rafiki yangu. Tafuta, tengeneza bafu lako enough kwamba usiweze kuhang nguo. Kuhang nguo ni mambo ya kizamani, wamefanya mabibi zetu. Wewe mtoto wa 2000, mtoto sio wa Gen Z, mtoto wa millennial anaona hang nguo nyuma ya mlango. Hiyo ni tabia ambayo ni mambo ya kimaskini. Achana na hiyo maisha. Ukitoa kuvutoa nguo, weka kwenye ndoo, weka kwenye beseni la uchafu, la nguo chafu, endelea kuoga, endelea kufanya mambo yako. Pia kuweka sabuni dirishani, it's an old fashion. Tafuta kitu, hang sabuni zako, toboa ukuta, tengeneza vizuri sehemu za kuweka sabuni zako za kuogea bafuni. Brush za kuogea unazo ngapi mamdogo? Eh? Siku hizi kuna brush nyingi, kuna brush ya kujisugulia mgongo ziko za aina mbili. Kuna African net, kuna ile ya Kichina ya kuexfoliate. Na brush nyingine ya kujiogelea ni brush za Kichina za nani, za kamba kamba. Kuna brush ya sponge, kuna brush za exfoliation. Sisi tunaelewana? Ehe, shampoo unazo ngapi? Au wewe unaenda saluni tu kutritiwa nywele saluni saluni saluni? Mimi naweza kushauri mwanamke feminine, when it comes to hair, nenda Dar Free Market au Mlimani City, niliona wanafanya hair scalping. Nenda kajue skin, ngozi yako ya nywele ya kichwa ni aina gani ya kichwa. Ukishajua wakufanyia scalping, watakwambia hii ni dry, hii ni sensitive. Then nunua product za nywele ambazo ni za dry and sensitive, au za dry au za oily au za sensitive tu, zinauzwa kuanzia shampoo, sijui nini sijui nini, kila kitu mpaka mafuta ya nywele. So kuwa na shampoo zako nyumbani. Ni aibu mwanamke kila siku uko saluni unaosha nywele kila siku, na saluni hawakujulii wewe ni wa ngozi gani. Wewe ndo unajijua ngozi yako na treatment ya nywele zako. Treatment ya nywele inaanzia nyumbani kabla hujaondoa mguu kwenda saluni. Sisi tunaendaga saluni na shampoo zetu mpaka wanakasirika, sio wanaona tunawasaidia, lakini in another language ina maana wewe ndo unajisaidia. Hutaki nywele zako zikatike, zipotee, zianguke, unataka zijae, ziwe kubwa, zipendeze. Sisi tunaelewana mwana kwetu Science Kim. Sabuni za kuoga unazo ngapi mamdogo? Na sabuni za kuoga zinaenda hivyo hivyo, kipindi cha baridi, kipindi cha joto, kipindi cha mvua.
All these toothbrushes.
Kwa kwetu Tanzania tuna season tatu tu, hiyo nyingine hatuna, labda unaishi Iringa. Kwa hiyo sabuni mimi nitakayotumia kipindi cha joto sio sabuni nitakayotumia kipindi cha baridi, sio sabuni nitakayotumia kipindi cha mvua. Unajua kuna kipindi cha mvua lakini sio baridi eh? Alafu kuna kipindi hamna mvua lakini baridi, bonge la baridi. Ehe, sabuni za kuoga na mafuta kujipaka mimi vinakuaga tofauti kulingana na season. Hapa hapa Tanzania na naishi Dar es Salaam. Upo hapo? So kipindi cha mvua mimi nitatumia sabuni za kuogea Nitatumia zile za Body Shop.
Stains on my teeth.
Zile zinanisaidia kipindi cha mvua kuhydrate ngozi. Kipindi cha baridi nitatumia Dove. Nitaenda kuchukua Dove ambazo ninazo. Ni kipindi cha baridi tu, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na naamini kwamba wanawake wote mnaoga mara mbili. Sisi tunaelewana, unless ni kipindi chetu kile cha miezi ndio watu wanaogaga zaidi ya mara mbili. And then kipindi cha joto natumiaga hizi EOS kulingana na skin type yangu mimi ninavyojifahamu. EOS inasaidia sana kipindi cha joto. Yaani sana sana inasaidia kubalance pH ya mwili kutoka shingoni mpaka kwenye nani. Pia ninakuwa na product zangu za scrub miguu. Mimi sisubiri kwenda saluni kufanyiwa scrub. Ninaanza scrub nyumbani mwenyewe. Nimenunua zile za kujisugua. Nikienda saluni, yani naenda kufanya tu ile by the way, yani ile full, kama nitaenda kufanya full body au nini, lakini everything begins at home. Sisi tunaelewana? Kila wiki, kwa wiki mara mbili najifanyaga scrub miguu. Na nikifanya scrub nafanya exfoliation ya miguu kwa kupaka glycolic acid kwenye miguu, kwenye nyayo na kuvaa soksi. Kwa hiyo kama huna soksi, kimbia Kariakoo kanunue soksi. Wana soksi zinauzwa bei rahisi kwa ajili ya kufanya exfoliation ya miguu yako. Sasa wewe unakimbilia kwenda kwa mwanamume akupe hela kwenda saluni. Yani unafanya vice versa. Sisi tunaenda mbele, wewe unarudi nyuma. Sisi tunaelewana? Unaenda kwa mwanamume miguu ina magaga, huku ukishikwa umekaza, ukishikwa huku paja alitelezi, tako lina vipele. Haya, tukikugusa huku mapajani vipele. Ah, see. Acheni mambo ya aibu. So sabuni za kuogea. Sabuni za kuogea unazo ngapi? Nimesema wanabadilika kulingana na weather, lakini kila weather ina sabuni zake. Kabla hujaoga, tutajifunza hii somo la jinsi ya kuoga. Unatakiwa uwe na sabuni ya kipande mamdogo kwanza kabla hujaoga. Unapoingia bafuni unajimwagia maji, unatakiwa upige sabuni ya kipande kuanzia shingoni kushuka chini. Usoni ni tofauti, treatment ya usoni ni tofauti na ya mwili, kwa sababu ngozi ya mwili ni tofauti na ngozi ya uso kama ulikuwa hujajua. Ehe. Unapiga sabuni ya kipande, unajisugua, unamwaga maji. Then unakuja kuogea zile shower gel zako sasa. Shower gels. Sawa, siku za kawaida ambazo hujafanya exfoliation. Siku ambazo unafanya exfoliation, ukishamaliza kuogea na sabuni ya kipande, unachukua zile scrub zako, kama ni Dove, kama sijui ni Black Charcoal, unajisugua mwili mzima tena kasoro usoni. Sawa. Siku ya kufanya exfoliation shingoni, lazima ufanye exfoliation na miguuni. Ukishajisugua unakaa tena, alafu unaoga. And then that's it. Hutumii tena sabuni nyingine. Kwa hapo nimetaja sabuni tatu. Sabuni ya kwanza ya kipande, sabuni ya pili ya hizi za kuogea hizi za maji, sabuni ya tatu ni ya sabuni ya exfoliation. Sabuni ya nne ni mimi nayoitumia ni retinol ambayo ni ya Dove. Retinol ya mwili. Retinol ya mwili sio nyingi zinapatikana. Kama kuna mtu anajua retinol za mwili anauza, anisaidie, tofauti na Dove. Ninayotumia mimi ni Dove retinol. Natumia kuanzia shingoni kushuka chini. Inanisaidia kama kufanya retinol ya uso, pia kuna retinol ya mwili. Natumia kwa wiki mara tatu. Sawa, inanisaidia balance. Kwa hiyo unanikuta mimi nina ngozi moja, rangi moja, kuanzia usoni mpaka kwenye uwayo, mapajani ni ngozi moja. Wewe ni kipande cha sabuni ya mbuni, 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 mbuni. Hatuelewi hizo hela unaweza kupata wanaume, unazifanyia nini? Unakununua wigi, unakunywa pombe, unafanyia nini hizo hela? Hatuelewi. Baada ya kujipenda zaidi ukajiinvestia wewe ili uendelee kushine, you become a sight for sore eyes. Unaenda kufanya starehe. Kule kwenye starehe ukianguka, ndugu yetu, tukikuokota, chupi yako haina. Mungu atusaidie. Kwa wale ambao wanapenda kufanya waxing kama mimi, waxing tunafanya kwa mwezi mara moja tu. Then baada ya kufanya waxing, ukirudi nyumbani usitumie manukato kusafisha huku chini. Endelea kuoga vile vile unavyooga kama kawaida. Si unatumia si special nini sabuni, Oga kama kawaida ulivyokuwa unaoga. Tena siku hiyo usifanye exfoliation, oga kama kawaida. Si tunaelewana? Ukija darasani nitakufundisha aina za sabuni kulingana na season. Sio unajiogea ogea sabuni kuanzia Januari mpaka Disemba. Ufika sehemu inakukataa, ngozi inalia, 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 inanata, inanata. Sabuni unazotumia sio na mafuta unatumia kulingana na weather. Sisi tunaelewana? Pedi, wanawake, pedi mnazo ngapi jamani? Pedi. Wanawake wanatakiwa kuwa na minimum of 2 pads. Normal pads na panty liner. Kama hujui panty liner mamdogo, njoo darasani nikuelekeze zinauzwa jinsi ya kutumia. Panty liner zinatumika baada ya period. Umemaliza period jana, kulingana na vile unavyojua cycle yako. Mimi sikujui.
Wala sikufahamu na sihitaji kukutajia mambo yangu. Wewe ndo unajijua. Njoo darasani nikufundishe zaidi. Hii ni public. Kwa siku unavaa pedi ngapi? Kipindi kile cha heavy period. Mara mwingine akitoka asubuhi ndio hiyo hiyo mpaka jioni. Unazidi kujiharibu. Hiyo sehemu yako ya siri inazidi, hiyo ngozi inazidi. Ndio maana wengine sehemu za siri nyeusi. Kwa sababu ngozi imeshindwa hata kupumua, damu imekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuja kubadilisha jioni. Yaani unaiuma, yani vile tu ngozi ingekuwa inaongea tungekuwa mbali. Sasa sababu ina react, inaanza kutoa vipele, inaanza kutoa see. Chupi unazo ngapi mwana kwetu? Chupi. Na chupi nazo zinaenda hivyo hivyo. Chupi uvae kulingana na season. Kuna chupi za cold season, kuna chupi za hot season. Siwezi mimi nikavaa ma cotton in a hot season. Ndugu yangu sitaweza. Sisi tunaelewana? Ehe. Cotton mimi labda kidogo nitavaa kwenye cold season. Angalau itani hold. Sisi tunaelewa? Na pia kuna chupi za period. Chupi ninazovaa siku nyingine siwezi nikavaa kwenye period. Na chupi special kwa ajili ya period tu. Tu. Ehe. Na vile vile chupi ikishafika miezi 6, mimi chupi wanatupa. Nachoma. Sorry, situpi, nachoma. Wewe unatupa kwenye gari ya taka zikafanya environmental sio makorokocho. Mwanamke, choma pedi zako, mwanamke, choma chupi zako, huna kumpa, usigawe chupi, ni aibu. Chupi zimejaa Kariakoo mpaka wauzaji wenyewe wanashindwa wapeleke wapi. Yaani miezi 6 ni hapo una hela. Miezi 3 unabadilisha chupi, unabadilisha chupi. Kila baada ya miezi 3. Si unajipenda mama? Ehe. Na usitegemee sana mwanamume akununulie chupi. Anza kujinunulia chupi mwenyewe. Brazia ngapi? Yaani wewe brazia ukivaa leo, kesho, kesho kutwa. Mwanzo tunavaa brazia, yani brazia ni hata 30. Kila siku na brazia yake, kila siku na brazia yake. Sawa, tunaelewa uchumi ni mbaya. Anza na 3 basi. Ehe, anza na 3 sababu zinavaliwa mchana tu. Choo chako unachotumia unasafisha mara ngapi kwa wiki? Kwa mwezi unasafisha mara ngapi? Dawa gani unatumia kusafisha choo? Sabuni ngapi unatumia kusafisha choo? Smell ngapi unatumia ndani ya choo kufanya choo yani kisiwe na harufu? Je, una mishumaa chooni, una mishumaa bafuni, kutoka bafuni unawasha mishumaa saa ngapi? Ukiwa unaingia kuoga, ukiwa unatoka kuoga. Taulo unazo ngapi mamdogo? Taulo tu za kuogea unazo ngapi? Mwanamke feminine anatakiwa awe na minimum taulo ni 4. 4. Mimi na prefer white towels. But nina taulo 4 zingine za siku za period tu. Siwezi nikatumia taulo moja wiki nzima kwenye period, nitakufa. Kwa wiki, yani kwa mfano period si ni 1 week. Naweza katumia hata taulo 3, lakini sio nyeupe. Rangi rangi, naweza katumia nyekundu, naweza katumia dark brown, naweza katumia dark blue. Hivyo yani nachanganya changanya. Kwa sababu it comes once a month. Sisi tunaelewana. Sasa unatumia siku ya period hiyo hiyo. Siku sio ya period taulo, unaharibu taulo. Pia taulo za kunatakiwa na taulo za usoni minimum 4. 4, yani una hela 4 na ziwe cotton. Usinunue taulo nyingine yoyote, cotton. Try to have cotton towels, hata za mwilini ziwe ni cotton. Usisahau kuwa na handkerchief. 2 dozen minimum handkerchief white. Usihitaji handkerchief za kiume white. Mwanamke huna handkerchief ni aibu. Pia ukiwa unaoga lazima ufanye lips. Mimi napita juu juu, wewe unafanya lip scrub. 3 times a week ufanye scrub kulingana na ngozi yako, sawa eh? 3 times usafishe lips zako, upake kila siku asubuhi na jioni upake serum, alafu upake ndio hiyo lipstick au lip gloss au inategemea. Toiletries, toiletries, toiletries kama toilet paper. Naamini kila mtu anatumia toilet paper. Huko sitaki kwenda. Ila kuna toiletries za kutumia in public. Kuna hizi toilet zimetoka sasa hizi zinaitwa toilet seat covers. Ukiwa unaenda vyoo vya public, unatokea ununue, unatandika pale, unakaa. Ukitoa unatoa. Kwa hiyo ina maana zile bakteria za public huzipati. Wengi wanatumia toilet za public kutandikia choo. Lakini mimi si recommend kwa mwanamke anayejipenda. Akienda public toilet lazima awe na toiletries zile covers, sawa eh? Au wipes kwa ajili ya kutumia vyoo vya nje ukiwa unakaa. Deodorant. Deodorant gani unatumia kwenye mwili wako? Mimi nashauri wanawake wengi watumie deodorant ambazo ni aluminium free. Sawa eh? Depend sasa na ngozi yako. Kavu, sensitive, kavu sensitive, oily au normal. Sasa wewe utatumia deodorant kulingana na ngozi yako. Mimi ni dry and sensitive, lazima nitumie aluminium free. Nikienda kujichanganya na makorokocho mengine nikaji Pitia huko nikatumia zenye aluminium nitapata vidonda kwenye makwapa. Lazima mwanamke utumie deodorant, ni lazima. Usitudanganye sijui nina body splash sijui na nini. Kunuka kikwapa kwa mwanamke anayejipenda ni aibu. Deodorant, anza na deodorant na anza na the right deodorant kulingana na ngozi yako. Una sweat kwenye manyonyo, kwenye maziwa, unajipulizia maspray no. Sweat ya kwenye boobs unatumia dusting powder. Hujui kutengeneza dusting powder my dear, umri huu uko mjini Dar es Salaam, njoo darasani nitakufundisha. Gharama zangu nimesema niko kwenye ofa mpaka tarehe 5. Ikifika tarehe 6 napandisha bei. Dusting powder. Ingia tu hapo Instagram au TikTok, how to make a dusting powder, wanakuelezea. Tengeneza. Ukiona unatembea nao kwenye kipochi, unatafuta kinani unaweka kwenye pochi. Ukiona una sweat unasema naomba kwenda toilet, unaenda unajidust dust. Ile inasaidia jasho kwa wale wenye maziwa makubwa. Jasho la maziwa kutoka, afu kuonekana weird, kuonekana hujaji, afu ukawa unanukia vizuri. Cha mwisho, mwanamke feminine hutakiwi kuwa na rangi tofauti tofauti kwenye mwili. Sisi tunaelewa, na shingo nyeusi, mapaja meusi, huku kwenye mikono, kwenye elbows nyuma mweusi, magoti meusi. Pambana. Sabuni ambazo ni nzuri kwa mwanamke yoyote kutumia anayejipenda ya kipande, anza na Kojic Sun, Kojic Acid, Kojic Acid, Kojic Sun zinauzwa. Tafuta original. Mimi na watu wa original, kama unataka nikuelekeze, wanauza vitu original. Kojic Sun. Na Kojic Sun hutumii kila siku, labda kwa wiki mara mbili mara moja, yani mara mbili mara moja. Siku unayofanya exfoliation utatumia hiyo Kojic. And then utatumia kitu kinaitwa glycolic acid. Wenye dry and sensitive skin au wenye dry skin, glycolic acid na kojic soap hutakiwi kutumia kila siku, labda wenye oil na combination. Lakini sisi wenzana kwetu, Glycolic acid mimi natumia, yani nimepania mara 3 kwa wiki. Ni kali, ni kali mpaka ni kali tena. Siwezi kuweka glycolic usoni, ninaungua. Usoni naweza I mean, shingoni naweza nikatolerate. Kwenye mapaja paka glycolic acid kwa wiki mara 3, inaondoa weusi kwenye makwapa, kwenye mapaja, kwenye elbows, kwenye magoti na nyuma ya mikono. Na pia kwenye mikono huku kwenye kingo hizi nako za kwenye vidole. Unakuta mwanamke mzuri lakini vidole vyeusi. Unaweza kusema kwamba umejichubua. Hujajichubua, ni kwamba wewe treatment yako hujawa serious na hujajipenda enough kujifanyia treatment vizuri. Treatment begins at home kabla hujaenda saluni. Saluni wao wanaenda kukuamplify vile ulivyovianzia nyumbani, waenda kuviboresha. Sisi tunaelewana. Sasa tuna social media, jifunze mamdogo, usikae kiasara, usikae kinyonge. Umeshindwa sana, njoo usome zaidi, wenzao wanajifunza zaidi, manukato, manini, makila kitu. Kwa wale ambao wamepanga nyumba, vyumba, amechukua nyumba ya vyumba viwili, mabinti. Chumba kingine useme ni cha wageni, sema beauty room, kiite beauty room. Arrange nguo zako zote ambazo zimezidi chumbani kwako. Yaani kabati lako labda ni dogo, tafuta chumba cha pili, weka, kifanye ndio beauty room. Unaweka maviatu, unaweka mapochi, unaweka dawa za mswaki, unaweka beauty stuff zako, unaweka mawigi, unaweka mapochi, unaweka manguo, unaweka mabegi. Lakini chumba chako cha kulalia kisiwe congested na mabegi ya kusafiri. Yaani hata kieleweki, kionekane kwamba ni chumba cha kulala. Kwa kama una second room, make it, call it a beauty room. Sisi tunaelewana? Lastly, nafunga kwa sababu kesho ni Krismasi. Sawa eh? Jua ngozi yako ni aina gani. Binadamu ana ngozi aina 4 tu. Ana ngozi kavu, kuna mwenye ngozi kavu na sensitive, kuna mwenye ngozi ya mafuta na kuna mwenye ngozi ya normal. Sisi tunaelewana? Na kufundisha leo kama Christmas zawadi yangu kwako, ukujua ngozi yako ni aina gani. Sawa eh? Amka asubuhi, kama unavyoamka asubuhi, fanya ibada, kila kitu. Kabla hujatoka ndani, hujaenda kupiga mswaki, chukua maji, chemsha maji kidogo, changanya na maji ya baridi, hayo maji ya uvuguvugu, lakini yana umoto kwa mbali. Nawa uso wako, usisanawe na sabuni, nawa tu hayo maji, toa tongo tongo, nawa na usiweke kitu chochote. Tegesha alarm nusu saa, kaa hivyo hivyo, hujaweka kitu chochote usoni, usipake chochote wala usioshe na sabuni yoyote, oshea na maji, kaa nusu saa. Ndani ya nusu saa ukiona ngozi inakuwasha, ujue wewe ni sensitive skin.
Si unanielewa? Uso naongelea. Kwa hiyo ina maana kilicho usoni ni kilicho mwili mzima. Hapa tunataka tutengeneze rangi moja. Sisi tunaelewana eh? Ehe. Ukiona ngozi yako ni kavu, ndani ya nusu saa imepita nusu saa, ngozi yako kavu, haina mafuta, lakini haiwashi, wewe ni dry skin. Sisi tunaelewana? Lakini kama ngozi yako inawasha alafu bado ni kavu, wewe ni dry and sensitive skin. Sisi tunaelewana? Ukiona ngozi yako inawasha alafu inatoa mafuta, yani ngozi yako nusu saa tu majasho yamekutoka, uso umejaa mafuta, wewe ni oily skin na ni sensitive. Sisi tunaelewana? Oily and sensitive skin wapo. Ukiona ngozi yako imekaa nusu saa inatoa tu mafuta, huwashi, wewe ni oily skin, hujapaka mafuta yoyote. Ukikaa nusu saa ukaona ngozi yako huku kwenye mashavu ni dry, lakini kwenye kipaji cha uso hapa kushuka kwenye pua mpaka kwenye chini ni pana mafuta, unatoka mafuta, wewe ni combination skin. Narudia, combination skin inatokea umenawa uso wako ndani ya nusu saa, hapa kwenye paji la uso kutengeneza T kuanzia paji la uso kushuka chini chini kuelekea mpaka kwenye kidevu ni unatoka mafuta balaa, pua inatoka mafuta kidevu kinatoa mafuta hapa kuelekea kwenye paji la uso kunatoa mafuta, lakini kwenye mashavu, kwenye macho, chini ya macho, pembeni ya uso ni mkavu balaa, wewe ni combination skin. Sasa ukishajijua wewe ni wa namna gani, kanunue product za ngozi yako. Huhitaji daktari, nimeshakuelewesha. Kama unaona uamini, kalipe hela, hii ni bure. Kanunue vitu vya ngozi yako. Kwa hiyo ina maana hata mafuta ukinunua unasema mimi ni dry and sensitive. Mtu hawezi kukupa vitu vya oily. Mimi nikipaka vitu vya oily, kesho asubuhi ninaamka nimevimba. Nikipaka vitu vya combination, kesho asubuhi naamka nguo zimevuta. Kwa sababu mimi sina mafuta, mimi ni mkavu, alafu ni sensitive. Vitu vya mtu wa dry siwezi kupaka kwa sababu mimi ni sensitive. Mimi na vitu vyangu vya dry and sensitive. Yaani kabisa, mafuta, sabuni za kuoga, sabuni sijui za kunini, kila kitu. Ikiwezekana hata nguo. Unaelewana eh? Kuna nguo mimi sitavaa kwa sababu nimejifanyia hiyo research. Mamdogo, nakutakia Christmas njema. Mungu akubariki, akujalie. Rudia kusikiliza hivi vitu. Kama bado, achana na wanaume. Utakuwa unalia kila siku. Shida ni wewe kwanza. Jitengeneze wewe, jipende wewe, jithamini wewe, uwe a sight for sore eyes. Wanaume watakuja kama umeme, na akifika kabla hajakuongelesha atapima geji, huyu mwanamke nitamweza? Mbona anaonekana mzuri hivi? Ataondoka mwenyewe, wala hata kuongelesha. Kwa hiyo usijisikie vibaya mwanamume akija hakusemeshi, ujue anapima geji, anaona huyu mwenzangu huyu wa skincare routine huyu, huyu msafi, huyu msafi sana. Sisi tunaelewa, yani huyu msafi sitamweza. Huyu anaonekana wa bei ya matawi ya juu sitaweza. Wanaondokaga wenyewe. Sasa wao wanafukuza wanaume. Usiponipa hela, kaa mbali na mimi. Usiponipa si nini, achana na mimi. Kama una hela, achana na mimi. Wewe hela unayo. Hizi hela unazozipata pata hizi kazini, save, jiinvestie mwenyewe na Mungu wako. Katoe sadaka kanisani, usimnyime Mungu hela yake, and then rudi jiinvestie mwenyewe. Wazazi wakikusupport, jiinvestie mwenyewe, lakini usisahau kusave, usisahau kutoa fungu la kumi, usisahau kumpenda Mungu. Sisi tunaelewana. Nimetumia dakika nyingi sana Mungu leo. Woi, Christmas njema. Tuonane Jumatatu tarehe 29, 28. Narudi kuendelea na darasa la jinsi ya kuwa mwanamke feminine. Madarasa yangu yanaendelea WhatsApp, karibu usome, kuna mengi mazuri zaidi ya hawa, aina za taulo kulingana na ngozi yako, utazipata wapi, madila ni wa wapi, skin care routine za wapi utapata. Sisi tunaelewana eh? Bye, nawapenda. Merry Christmas.